Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tukiwa hapa katika viwanja vya Karimjee Posta jijini Dar es Salaam, pia tunakutana kaka yetu Joel Lwaga, brother, father yetu, mzee wetu Reginald Abraham Mengi ameweza kuondoka. Hebu tuambie kidogo kitu gani ambacho wewe umekibeba kutoka kwa maisha ya Dr. Mengi?
Nimejifunza vitu vingi. Yeye ni icon au ni ishara kamili kabisa ya mafanikio. Unapomtaja Dr. Mengi unataja mafanikio. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatamani kufanikiwa anamtazama kama icon, kama mtu aliyetangulia ambaye anatamani amfuate. Kwa hiyo mimi binafsi ninajifunza vitu vingi kwenye maisha yake kama mtu mwenye chachu na uchu wa kufanikiwa pia, ninaweza kujifunza kutoka kwake vitu vingi kabisa.
Maisha ya Dr. Mengi ambayo wengi tumeyashuhudia na kuyaona kiroho, sasa tunasemaje tukiacha yale maisha ambayo tunayaona kawaida, kwa upande wa elimu ya kiroho tunaweza tukayazungumzia?
Biblia inasema dini ya kweli ni kuwasaidia yatima na wajane na wasiojiweza. Kwa hiyo kama ni dini basi Mengi ameitimiza dini ya kweli, kwa sababu amekuwa ni mtu anayekula na wasiojiweza, anakaa na watu wasio na walio na mahitaji, walemavu na watu kama hivyo. Alianzisha mpaka taasisi za kuwasaidia. Kwa hiyo tujifunze, kwa sababu kama tunaitaka dini basi hiyo ndio dini ya kweli. Yeah.
Okay, kipi sasa unakwenda kuwaambia wanadamu wote kuchukua funzo kwenye maisha ya Dr. Mengi?
Tuishi yale aliyoyaishi ili tumfanye aishi japokuwa na kwamba hayupo katikati yetu.
Pole sana.
Asante na poleni pia.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.